Ukikuja Ukambani utasikia wakisema tu asi, kwa sababu umewapatia hizo vitu zote. Ukitumalizia mambo ya maji na hii barabara into class B, I can tell you ukimalizia hii, hiyo maneno itakuwa sawa.
Hii kazi tuendelee naye ama mnataka wale jamaa wa ukabila watuletee ukabila? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na barabara, tujenge soko, tujenge affordable housing, tuendelee na SHA, tuendelee na mambo ya soko, tuendelee na stima na maji tupange. Ama mnasemaje watu wa Makueni? Ati Makueni mnasemaje? Ati wote mnasemaje? Ati wote mnasemaje? Ati mnasema tutam. Tutam ya nani? Mimi hata huyu ndugu yangu Mutula Junior anataka tutam. Si ndio? Apatiwe tutam. Na yangu mtanipatia ngapi? Makueni ati mnasema ngapi? Ati wote mnasema ngapi? Mnasema tutam. Ndio niendelee na hii kazi. Ninyoroshe hii affordable housing. Niwajengee soko. Niwawekee maji. Niunganishe stima. Nipange ajira ya hawa vijana.
Baitu mwese mwaide muse na mabinda onde. Leo pale kwa affordable housing tumekaa hapo na rais, tukaangaliana macho kwa macho, nikauliza ile maswali yote nina shida nikiuliza mawaziri yake, amenijibu akaniambia Thwake Dam sawa, akaniambia Ukia Omali haitajengwa nusu, itajengwa full. Akaniambia Thange oil spillage mara moja. Utaona waziri Duale hapa ndio tuweze kusuluhisha shida za watu wetu. Kwa hivyo mambo ya stadium nimemuuliza, kila kitu tumesuluhisha. Sasa nasema asante sana na karibu Makueni. Asanteni.
Hii Mheshimiwa Rais, hapa kuna bus park. Nilikuwa nimepanga tununue, tukaweka budget, mwenyewe akadanganywa, ameturudisha kotini, hiyo kitu imezama. Kwa hivyo sasa kimeharibika. Wakati Thwake itaisha, maji ya kwanza itakuja wote, si ndio? Na tulikuambia jina wote ni watu wote wakuje wote. Zile nyumba ziko pale 700 pamoja na zile zingine 300, 200 zinataka maji. Kwa hivyo tukipata maji ya Thwake, hawa watu watafurahi kabisa. Na ukiongeza kazi hapo, vijana waendelee kupatiwa kazi. Tumefurahi contractor amekubali achukue mchanga ya kwetu ndio tupatie ule contractor wa hapa. Hawa wa hapa wachuuzi wa nguo, hakukuwa mpango ya kuhamisha. Wacha nikuambie tu rais, ukweli tu. So tumejipanga, tumejaribu na wamekubali kuhama shingo upande. Wewe ukiamrisha pesa itapatikana, tuwahamishe waishi vizuri. Lakini kitu la muhimu, soko zile zote zilianza Makueni, na rais ni vizuri utangaze, nyingi zimeenda polepole. Na sitaki soko ya nguo iende polepole kwa sababu sitaki hawa watu wakae hapa. Pale ndani kuna watu ambao wanatengeneza furniture. Hata ukitaka sasa viti ya State House next time kuja uchukue hapa. Hawa majamaa wako hapa. Na wanatengeneza viti za maajabu. Na those are the people we want to empower. Wametuuliza kama inawezekana tuwapatie mahali ambapo wanaweza kufanyia hiyo kazi, wakuwe na showroom. Next time uko wote uame na viti. Ukikataa tutakununulia hizo viti. La mwisho, Mheshimiwa Rais, serikali Tukupatie eka 20 utujengee stadium kama ile ya Ithookwe. Ene mwewe kithiomo chu. Twetwa munda twakiwe stadium egwa ila ya Ithookwe. Ni mulea. Bas sisi kama county government tuko na shamba ambayo inaweza kujengwa stadium. Vijana, Mheshimiwa Rais, tukiweka mpira hapa ukikuja utashangaa. Utashangaa. Hii mulika mwizi kwa hapa floodlight wanacheza mpira hapa mpaka saa 5 ya usiku. And I have all the talent that is here. Tumekuuliza Rais pale juu karibu na affordable housing utuwekee lami huku nyuma, utuwekee lami, utupe tu kitu lami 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 hivi. Bas, na maji ikifika huku, agenda zetu ni tatu: kiuo, maji na water. Tiwa pe ondongi. Mheshimiwa Rais, nilikubaliana na Mheshimiwa Susan kwa sababu hii shule ya Onoi ambaye huyu commissioner alisomea, huyu commissioner alisomea hapa. The school is too big. Tumewapatia 5 acres wajenge shule ingine primary school wote pale juu. Kwa hivyo ukimrushia kakitu, rushia Susan kakitu so that we can have another primary school. This one is too congested na watu wanaumia. Si mnaumia sana? Pe undungi. You we mutisia nina kuona. We mutisia na mrefu, eva mrefu, mrefu ndiye amona. So vya nende. Maelewa? Na muimanya muona ni ungeme oba nini ziki kamba cha asia wobetie ndekada. Kunya ndio ko.
To the highest quality of health in the Republic of Kenya na asilipishwe. Tumekubaliana? Makueni hoye! Makueni hoye! Sasa mimi nawauliza, hii kazi tuendelee naye ama mnataka wale jamaa wa ukabila watuletee ukabila? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na barabara, tujenge soko, tujenge affordable housing, tuendelee na SHA, tuendelee na mambo ya soko, tuendelee na stima na maji tupange. Ama mnasemaje watu wa Makueni? Ati Makueni mnasemaje? Ati wote mnasemaje? Ati wote mnasemaje? Ati mnasema tutam. Tutam ya nani? Mimi hata huyu ndugu yangu Mutula Junior anataka tutam. Si ndio? Apatiwe tutam. Na yangu mtanipatia ngapi? Makueni ati mnasema ngapi? Ati wote mnasema ngapi? Mnasema tutam. Ndio niendelee na hii kazi. Ninyoroshe hii affordable housing. Niwajengee soko. Niwawekee maji. Niunganishe stima. Nipange ajira ya hawa vijana. Asanteni sana, mimi nawapenda sana. Sasa niko na viongozi wengi. Niko hapa na naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, anaitwa Profesa Kithure Kindiki.